Maradhi ya fistula, katika lugha nyingine ni NASURI, huathiri wanawake wajawazito iwapo wanajifungua katika mazingira tata, na kila mwaka tarehe 23 mwezi wa Mei, taifa la Kenya huungana na ulimwengu kuadhimisha siku hii ambapo wanawake huelimishwa jinsi ya kujikinga dhidi ya NASURI.
Katika hii camp ilianza jana, itamalizika siku ya Ijumaa. Kuna tayari wagonjwa takriban 42 ambao wamelazwa katika ward na operation zinaendelea.
Kaunti ya Bungoma, siku ya fistula imeadhimishwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Webuye, kauli mbiu yake ikiwa 20 years on but not enough, act now to end fistula by 2030. Hapa ikibainika kwamba asilimia 90 ya wanawake wanaoishi na NASURI wanatoka katika mataifa ambayo bado hayajanawiri.
Globally, it is estimated that over 50,000 women develop fistula every year, and 2 million of these women currently live with fistula. 90% of these women are found in low-income countries, and it's also estimated that in Kenya, 3 to 4 fistula cases out of 1,000 are with us.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka pamoja na mkewe Daktari Margaret Lusaka wametaja suala la unyanyasaji wa jinsia kama donda sugu katika vita dhidi ya maradhi ya fistula.
Testimonies as we went round where mamas were saying their marriages were broken, they were very unhappy, they could not even go to church, but we have restored their dignity. And therefore these are real cases that we have been told today.
Hii GBV also contributes kwa hii maneno ya fistula. Teenage pregnancies because of rape, because of poverty, because of someone taking advantage of our girls. Hii vitu yote tukishikana pamoja tutaweza kuzipunguza and therefore maneno ya fistula we can eradicate.
Baadhi ya wanawake ambao waliathirika na NASURI walielezea changamoto ambazo walikabiliana nazo wakati waligundua kwamba wanaugua NASURI, na vilevile wakiwarai wanawake katika jamii kujitokeza kwa wingi na kuangazia hali hiyo.
Nimekuwa na hiyo hali ya kujitenga whereby wakati unakosa pads za kutumia una feel kuwa rejected kwa sababu huwezi kaa mahali watu wako, una feel kukaa peke yako.
Nilipatwa na hii hali ya fistula wakati ambapo nilikuwa najifungua mtoto wangu wa pili. Huo ni mwaka wa 1996. Na nilipojifungua sikujua ya kwamba nilikuwa na fistula hadi baadaye, wakati ambapo singeweza kushikilia choo na singeweza kushikilia hewa. Lakini kwa sababu ya kutojua, ignorance, mzungu anasema ignorance is expensive, nilikaa na hali hii kwa miaka 20.
Serikali ya kaunti ya Bungoma kupitia idara ya afya imetoa hakikisho kwamba itawekeza pakubwa katika idara hiyo ili kupambana na maradhi ya fistula ili kurejesha hadhi ya kina mama ambao wameathirika na maradhi haya. Nikiripotia runinga ya Nyota kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni AUSTINE Wafula Wabwile.